For the Citizens Party leader Rigathi Gachagua has stepped up his campaign to consolidate support across the Mt. Kenya region, insisting that efforts to split the region politically will not succeed. His remarks come as the battle for the influential Mt. Kenya vote intensifies ahead of the 2027 general election, with both the ruling coalition and the opposition seeking to win over the region. Gachagua maintains that Mt. Kenya remains united and will speak with one voice when the country heads to the polls. Joash Onsare reports.
Wacha nione na mkono wa watu wa Ruiru.
Democracy for the Citizens Party leader Rigathi Gachagua has continued to rally support in Meru County, insisting that the Mt. Kenya region remains united ahead of the 2027 general election.
Unaweza kubali tugawanye mlima? Hii mlima Kenya hapana mpaka. Mlima ni jamii, mlima ni sisi. Tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Waembu na Wameru na Wakikuyu hatuwezi wachana.
Gachagua's remarks come in the wake of calls from a section of Mt. Kenya East leaders, including Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku, who have suggested that the region should be politically divided into two blocks.
Nimefika hapa Meru na nilikuwa Embu baada ya kupata ripoti ya kwamba Kasongo ametuma waziri anaitwa Ruku azunguke huko akipiganisha watu ya Mlima Kenya.
Speaking on the final day of his tour of Meru County, Gachagua vowed to resist any attempts by leaders from within or outside the region to create divisions among the people of Mt. Kenya, maintaining that regional unity remains his key priority.
Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu.
The political activities in the region highlight the intensifying contest for Mt. Kenya's influential voting bloc of more than 6.5 million voters,
Mogeni Kaere. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani nione watu zangu watu wa Meru.
which is expected to play a critical role in the 2027 general election.
Mlima ni mo? Kiongozi ni mo?
Joash Onsare, TV47.